Nashangaa kabisa.
Basi tunawakaribisha tuimbe wote kwa pamoja,
Amen. Amen.
wote tuzame rohoni.
Yes.
Kama wewe ni mgonjwa, una mgonjwa nyumbani, unahitaji ushauri, basi unaweza ukasaidiwa kwa jambo lolote kwa namna moja au nyingine.
Karibu sana. Karibu sana. Yes. Amina, amina.
Amen.
Amen.
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota, ngurumo, vitu vyote vyote viumbavyo kwa uwezo wako.
Nyota
Roho yangu na ikuimbie Yesu jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie Yesu jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikitembea kote duniani, ndege huimba na wasikia. Yesu ni pendeza macho sana, upepo nao unaufurahi. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyompeleka mwana Yesu afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu mno. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Yesu Mwokozi utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitashukuru na kuimba milele, wote wajue jinsi ulivyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu, jinsi wewe ulivyo mkuu.
Amen. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mahali popote ulipo, mchapie Yesu na makofi makubwa sana, maana ni yeye aliye hai, bado tunamtukuza leo, maana ni yeye bado ni yule yule Yesu wa Nazareti aliye hai.
Amina. Amen. Amina. Amina. Amina.
Karibu sana, unaalikwa kwa ajili ya kusikiliza maneno ya Mungu.
Amen.
Jioni hii njema ya leo tunakuletea ni huyu Yesu wa Nazareti Aliye hai.
Amina. Amen.
Popote ulipo, unaalikwa, unaalikwa, unaalikwa tuweze kumsikiliza huyu Yesu anasema nini jioni hii njema leo.
Amina. Amina. Karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu.
Karibu sana, karibu sana mama, baba, kaka, shangazi, mjomba, kijana, wewe mtoto, karibu sana, karibu sana kwa ajili ya kusikiliza maneno ya Mungu, kwa ajili tumsikilize huyu Yesu anasema nini. Yesu wa Nazareti aliye hai anasema kitu gani mahali hapa, anatuelekeza nini?
Unakaribishwa, unakaribishwa, unakaribishwa,
Unakaribishwa mahali hapa,
unakaribishwa.
unakaribishwa jioni hii njema ya leo. Karibu sana tusikize maneno ya Mungu. Na jioni hii njema tutajifunza masomo tofauti tofauti, lakini tunakudokeza dokeza kidogo, tunakudokeza dokeza maneno ya Bwana, maneno yenye uhai katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Amen. Amen. Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi jioni hii njema leo tulishamwalika Yesu, yuko mahali hapa. Wewe ambaye una shida yoyote, karibu, Yesu atakuhudumia.
Amen.
Usiangalie umbo la watu na wala usimwangalie mtu.
Amina.
Wewe ni wewe, kila mmoja atasimama kwa zamu yake kwa ajili ya huyu.
Amina. Amina.
Kila mmoja atasimama kwa namna yake ya pekee. Ukisema unamwangalia yule kwamba shangazi yupo, mbinguni hautoenda na shangazi yako, hauwezi kwenda naye.
Amina. Hautaenda naye kabisa,
Ukisema unamwangalia labda bibi, mbinguni bibi yako huyo hawezi kupeleka mbinguni.
hautaenda naye.
Ukisema unamwangalia mume wako au mke wako, hana nafasi ya kupeleka mbinguni.
Amina. Hautaenda naye.
Isipokuwa ni wewe.
Amina
Kila mmoja na nafsi yake, kila mmoja na roho yake, ndio ambaye utasimama, kila mmoja kwa zamu yake, kila mmoja kwa zamu yake.
kabisa. Amina. Amina kabisa, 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 kabisa.
Hata mimi nitasimama kwa zamu yangu, hata mimi nitasimama kwa namna ya pekee ya tofauti tofauti. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jioni hii njema tutajifundisha maneno ya Bwana matakatifu kutoka katika vitabu tofauti tofauti.
Ndio. Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amina. Amen.
Tutajifunza kwamba ondoa viambata vya kishetani ili umuone Yesu.
Amina. Amen.
Ondoa viambata vya kishetani ili umuone Yesu.
Amina. Amen.
Yawezekana unaweza kuwa unaishi duniani lakini haujui wewe kama una viambata gani.
Amina. Amina.
Inawezekana ukawa unaishi duniani ila haujui kwamba umeambatanishwa na vitu gani.
Amina. Amen.
Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Sasa jioni njema leo tunakuletea wewe uweze kuelewa kwamba uondokane na vile viambata vya kishetani ambavyo vinaweza vikakusababishia wewe usiweze kumwona Yesu.
Tupe vitu mchungaji, tupe vitu mtumishi wa Mungu, tupe vitu.
Bado Yesu ni yule yule ndiye aliyesema kwamba tuweze kumwabudu yeye peke yake na wala sio vinginevyo.
Amina. Amina. Amina.
Ndio maana nakwambia uondokane na viambata vya kishetani.
Amina. Kabisa.
Yesu asifiwe sana.
Kabisa.
Mtumishi wa Bwana, naomba tuangalie maandiko matakatifu kidogo, hata katika kile kitabu cha Wafilipi.
Amen. Amen.
Hebu tuangalie haraka haraka kwanza kitabu cha Wafilipi 3:7. Tuanze na hapo kama utangulizi, sehemu ya utangulizi. Yesu asifiwe sana. Yawezekana unaishi duniani, unakula ugali kila siku, unaamka, unafanya shughuli zako, ila unashindwa kujua kwamba, unashindwa kuelewa kwamba viambata gani ambavyo vinaweza vikasababisha wewe uweze kuikosa mbingu.
Amen.
Vitu gani?
3:7 Wafilipi 3:7 inasema, lakini mambo yale
Yes, 3:7. Yes, tusome hapo mtumishi wa Bwana. Yes, tusome. Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa ni hasara
yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa ni hasara kwa ajili ya Kristo.
kwa ajili ya Kristo.
Naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara
Naam, zaidi ya hayo nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya Kristo,
kwa ajili ya uzuri usio na kiasi.
kwa usio na kiasi. Yesu asifiwe sana.
Kwa amen.
Yesu asifiwe sana. Kuna mambo ambayo unaweza kuwa unahesabu bado ni faida kwako, lakini kumbe bado shetani amekutengenezea ni hasara ya kesho.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Kuna mambo ambayo unaweza kuwa umeambatana nayo, lakini kesho bado unaweza inakuwa ni hasara kwako.
Amina. Amina. Amina.
Itakufaidia nini wewe leo hii upate vitu vya ulimwengu huu lakini ukose ufalme wa Mungu?
Hakuna faida.
Hakuna faida yoyote.
Hakuna.
Hiyo roho yako Mungu ameiweka katika huo mwili.
Kabisa.
Huo mwili ni housing tu.
Kabisa.
Wewe itakufaidia nini uweze kupata machumba na magari?
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Itakufaidia nini uweze kupata?
Wewe
Simaanishi kwamba tuache kutafuta fedha. Tunatafuta fedha hapa, tunatafuta ili kwamba hizo fedha sio kwa ajili ya, ni kwa ajili ya matumizi na pia kumtumikia Mungu.
kabisa. Ndio kabisa.
Lakini tunachokiongelea kwamba tunatafuta fedha, lakini sio kwa namna vile ambavyo wewe unavyofikiria kwamba nitafute fedha kwa ajili ya uovu.
Amina.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Itakufaidia nini upate yote miliki zote za dunia hii alafu kesho ukose mbingu?
Hakuna.
Yesu asifiwe sana.
Hakuna.
Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Haitakufaidia chochote, haitakufaidia chochote.
Hakuna faida.
Wewe mama, yawezekana kuna vitu ambavyo bado umevishikilia.
Hakuna faida
Wewe baba, wewe kijana, kuna vitu ambavyo bado umevishikilia, lakini leo hii tunakwambia kwamba hivyo vitu usipoviacha, nakwambia hivi, mbingu hauwezi kuiona. Yesu asifiwe sana.
kabisa.
Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina.
Sisi Kampeni yetu ni ya kumuona Yesu.
Kabisa.
Ndio kampeni yetu kubwa. Yesu asifiwe sana.
Kabisa, kabisa. Amen.
Kampeni kubwa ni ya kumuona Bwana na wala sio vinginevyo.
Amina.
Kampeni kubwa ni wewe uweze kuiponya hiyo roho yako.
Amina.
Ni mimi na wewe tuweze kupona hizi roho zetu, tuweze kuona ufalme wa Mungu na wala sio vinginevyo.
Amina. Amina. Kabisa. Kabisa.
Hata kama una vyama vingi, una vyama vya kina mama, sio vyama vya vitu gani, lakini kikubwa sio kwamba wewe unasali tu kanisani eti kwamba natafuta sehemu ya kwenda eti kwamba ukanizike.
Kabisa. Kabisa. Ndio. Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Hapana.
Hapana.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kampeni kubwa ni wewe muone Bwana.
Amina.
Kampeni kubwa ni wewe muone Yesu.
Amina.
Na huyu Yesu hataki yale makorokoro ambayo unafikiria wewe.
Amina.
Yale makorokoro ambayo unayo Yesu hataki.
Kabisa.
Yesu asifiwe sana.
Kabisa.
Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtumishi wa Bwana, ninataka tuangalie vitu vifuatavyo.
Amen. Amina.
Tuangalie vitu vifuatavyo.
Sema baba, sema, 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 sema baba.
Yes, tuangalie vitu.